You want to tell a rogue ambassador, leave Kenyans alone.
Ah, good people, good people, on to some good news. The rogue US ambassador, Meg Whitman, has resigned. She tendered her resignation a while ago.
Kama uliapply green card this time ama kama umekuwa ukiapply green card na visa yako inakuwa denied, don't scroll. I have good news for you. So pale Kenya Nairobi tumekuwa na ambassador wa America anaitwa Meg Whitman. Kumbe this particular lady has been corrupt, hakujakuwa na transparency pale. Unashangaa umekuwa confirmed, lakini ikifika time ya visa inakuwa denied for a very petty reason.
Ah, good people, good people, on to some good news. The rogue US ambassador, Meg Whitman, has resigned.
So this particular lady kumbe hajakuwa straight.
She tendered her resignation a while ago.
And let me tell you, hii time yenye Trump amekuwa announced kuwa the 47th presidency of the United States of America, Wakenya walifurika at the X space and they started a hashtag called Recall Meg Whitman, Resign Meg Whitman. And as we are talking, hiyo hashtag iko a billion plus views venye ninafanya hii video hivi. So Wakenya went ahead and wrote a letter to Donald Trump about that particular lady since akuwe ambassador. I'll pin the letter there, mtaiona ndio hiyo. So alafu msisahau Kenya, when it comes to the online war, hata CNN walimvua kofia. CNN walisema when it comes to online war, Kenya it's undefeatable. Kenya is unbwogable. So mind you, as we are talking, Meg Whitman anaenda nyumbani. In short, ile njia alipitia JKIA akiingililia Kenya ndiye atatokea Januari. Juu amekataa, amesema mpaka waapishe Trump ndiye anaondoka, of which she is going home as we are talking. Anaenda nyumbani. Cheza na Wakenya muone. Hey, Wakenya.
Well, guys, I have to talk about that. This lady, she's talking, and for me, I can say she's talking good, but sometimes akiongea, you will see that what she's saying, it's not making sense, okay? Kitu ya kwanza ujue, unaona hata saa hizi Trump ameingia, kusema ati amekuwa sijui akifanya dre watu wasipewe visa and whatever. Let me tell you guys, unaona Americans hawapendi watu wa kutoka hizi nchi zingine. Even guys, I remember last time venye Trump aliingia, ulisikia akisema kuwa watu wengi wenye wako kule, watu wenye wako pale illegal, yani watu wenye wameenda America na wanakaa kule, wengi watatolewa pale and they will be deported back to their countries, okay? Wa Amerika hawapendi watu kuenda nchi yao, wanasemanga it's crowded, yani watu wanaenda kule wanajazana kule. And guys, this ambassador Meg Whitman ame resign, okay? Na kuresign for me, I think maybe it's her own reasons, okay? Watu wanasema ni venye tu watu wamekuwa wakipush, okay, hashtag atoke, okay? And I think watu pia wamekuwa wakiona like she have been supporting the government, as in yani amekuwa side ya Ruto sana and haongeangi ile time anaona Wakenya wanateseka ama ile time yenye like maGen Z wameenda kwa maandamano, she don't talk, okay? Kwa hivyo Wakenya huwa sana hawakumpenda, walimchukia sana, okay? Yeah, but guys, acheni tusikize hapa cause a lot of Kenya wako na maoni.
Alleged that the American Embassy in Nairobi, Kenya is a criminal organization that needs to be investigated and possibly closed down. Let me know what you think about that. When I made the recent video, when I was complaining about how the American visa officers in the American Embassy in Nairobi, Kenya were unfairly treating the visa applicants, offering zero transparency, offering zero respect professionally, and it raised a lot of people came out, people spoke out, people stood up, people shared the experiences which were not very pleasant. Some even shared with me on my inbox the experiences, etc. The problem is not the visa denial. The problem is accountability and transparency. And like I said before,
Guys, mmesikia venye nimewaambia. The problem is accountability and transparency, okay?
Accountability and transparency. But always remember, okay? Hawa Waamerika hawatakangi watu waende wakajazane kule, ndio mnaendaga mnanyimwa visa. The problem is not her, the problem is the system, okay? 'Cause unajua pale hafanyi kazi peke yake, there is the authority. Hata yeye akitolewa pale na kuna mahali huwa ana, ukweli yeye ndiye amesimamia pale, ndio amesimamia Kenya, okay? Ndio ako hapa anasimama kwa embassy ya Kenya, but always remember kuna mahali pengine anakuwa authorized. Kuna mtu mwenye ako pale anamwambia you have to do this, na kuna sheria zenye huwa zimewekwa. Okay, ukienda unafaa ufanye hivi, unafaa ufanye, hata kama ni kusimama, lakini si ati mlango uweke wazi, kila mtu mwenye anataka kuingia anakuja kama imeingia. Guys, even you in your house or in your compound area, si kila mtu huwa unaruhusu aingie, okay? Kuna wale watu wenye huwa unaangalia huyu atakuja, unamtaka akuje aishi na wewe, akuje atuike, akue, atuike, I'm talking Kikuyu, akuje akue family member, okay? Lakini kuna wale watu wenye maybe unawafungulia wakuje na waende. Kuna wengine watakuja na wakatalie kwako, so itabidi uwachukue na uotoe kwa nguvu, cause wewe mwenyewe huwataki, unaona? So that's how America is, okay? Wale watu wamewekwa pale, okay, kusimamia ama kuangalia, kufilter. They are there to filter. Kama ni mambo na visa ama ni watu wenye wanataka kutravel waende America, they are there to filter ni nani na nani ataenda. Okay guys, acheni tuangaliange mambo vyenye iko, si kukuja tu na kuropokwa maneno. Sometimes we have to look things the way they should be or vyenye mambo iko, okay? Acheni tusikize maoni ya mtu mwingine. Acheni tusikize tu. Acheni tusikize maoni ya mtu mwingine cause Wakenya wako na maoni mingi sana and I'm happy cause Wakenya especially kwa mtandao bwana, kwa mtandao bwana wa Kenya, huwa wana at least wanajaribu juu chini to make sure that yani wamesikika, Their views zao wameongea na wamesikika na ni venye kuko. Hebu sikizeni hapa.
Believe it. Meg Whitman has resigned. Meg Whitman has resigned. She officially submitted her resignation letter to President Joe Biden. Guys couldn't even hold themselves. I think 2 seconds ago, literally. And she's written a long letter of how she helped Kenya become a non-NATO member. But see, the non-NATO member thing was removed.
Huyo hata ni kama hatasikika cause nini yake iko na makelele sana, but let us read the comment tuone vyenye watu wanasema ama maoni ya watu. Kuna mmoja hapa anasema next night Bill Gates sasa hivyo hivyo. Okay. I love your beef and Meg Whitney. Tusikufe moyo, hata huyu wetu ako karibu. Wanasema mpaka Ruto yuko karibu kuresign. Mambo ni mengi, mambo ni mengi, wakati ni mchache watu wangu.
Of how she put Kenya's
Let us see another, let's see another, let's see how people are commenting about this cause we watu wako na maoni tofauti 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 tofauti. So hapa kuna mmoja amesema Amerika kunaenda watu wenye wamesoma pekee. Huyu anasema Amerika kunaenda watu wenye wamesoma. Nimewambia wanakuanga pale kufilter, si kila mtu. Hata saa hizi mwenye atakuja, my friend, don't think ni kila mtu mwenye anataka kwenda Amerika atakuwa naenda. It can't happen like that, okay? Hata wewe kwako ni hivyo hivyo tu nimekuambia. Aha, nime apply but nikiselectiwa kuna interview after ama then nafaa nikuwe na do ngapi ndio nitoboe kwenda? Oye, huyu anauliza mambo ya kwenda. Oi. Haya, okay, enda ulipe uende interview. Kuna mwingine anasema mamangu aliapply green card na sijui Akawin, ataenda kufanya nini at 50? Mamangu aliapply green card at 50 na akapata at 50. Wewe job ziko, imagine she's young. Yeah, 50 ni mdogo. 50 ni mdogo sana, so ata nini, it's a very very nice opportunity for her. Amesema kama amekuwa akiapply green card alafu wakati wa kutafuta visa anakuwa denied for no reason. We tell them. God favor me aki nipate hii kitu. Woi, watu wanataka kwenda ng'ambo, watu wanataka kwenda ng'ambo. Green card is not controlled by any ambassador anywhere. Aha, useme the many visas refusal. Useme mambo ya visa zingine but not about the green card. Unajua tofauti ya green card na visa. Lakini haya mambo huwezi sikia watu wa Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania. Huwezi sikia wa Tanzania wakiongelea mambo kama haya. Hi Daisy, kindly tell me, I get selected for a green card kwa form nilijaza, I'm married and my is Gulf. Will that read a Oh, huyu anasema ameapply green card saa hizi and hakufeel kuwa ameolewa. Huyu akae tu atulie, atulie tu, akiwin sasa akuje atulize hiyo maneno. Watu wenye tumeapply mara 10 na bado tuko hapa, ha? Atulie tu. She's a billionaire. What business does she have being an ambassador? Aha, she's a billionaire. My good people, as much as you would like going to US, consider building our own country, making it more variable. Oh my God, this is the key. Okay, this is the comment of the day. My good people, as much as you would like to, you, my people, as much as you would like going to US, consider building our own country, making it more variable. Oh, I love that. I love that. Unakaa Kenya bila kazi. Imagine people are educated but jobless, okay? Ati angalia, ati aliingililia politics. Exactly, yeah. Thanks for forgiving me. Oh my God. Do you know what you talk about saying other visas, please? Can a single mother win a green card? Yes, of course. Mungu atuondolee huyu mama Kenya. Aha. Let me tell you guys, even mtu mwingine atakuja hapo, si kila mtu atakubalishwa kwenda US, let me tell you. Si kila mtu atakubalishwa na mtakuja mkiniambia, okay? Kwa kila country, okay, kuna rules zake. Na kuna pia limit. Kuna mahali inafika wakiona watu wengi sana wamesafiri kwenda pale, wanaweka limit, okay? So that's how it goes. Watu wangu, tuache pressure. Acheni huyu mama aende kwao salama na tuache pressure mingi, but mambo ya politics za Kenya hapo nayo alifanya vibaya sana, kuingililia, ama at least angeangalia side yenye Wakenya wako, mahali Wakenya wanaumia, hapo ndio anafaa tu aongee, lakini huko kwingine kwenda kusupport our president na anajua venye Wakenya wameumia huku chini, maGen Z wanauliwa na nini, that was not right. So guys, mi nawapenda. See you in the next video. Much love. Bye bye.